Bwana, kwa time nyingine tena tumeweza kumvuta mmoja kati ya wasemaji, anajiita semaji wa ukweli kabisa. Kwa hiyo na sisi tukasema ngoja tunataka tupate ukweli kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Tumeona Zaylissa pamoja na mume wake Haji Sunday Manara, hali si shwari. Ndoa tunavyozungumza mpaka sasa hivi ni kwamba hatuna ndoa tena, na kwa mujibu wa vyanzo vyangu vya habari ambavyo vinaniletea ni kwamba tayari taraka tatu shatoka usiku wa manane na vilago tulivyoona Haji Sunday Manara akiposti. Tuzungumzie kwanza situation ya Haji Sunday Manara katika familia yake.
Waswahili wanakwambia lisemwalo lipo. Sisi tulianza kusema mwezi mmoja uliopita kwamba Manara ndoa yake ipo kwenye mashaka. Ndoa ya Manara iko kwenye matatizo makubwa. Nakumbuka dada yangu Maimartha alikuwa mtu wa kwanza kuzungumzia changamoto zilizopo katika ndoa ya Manara. Lakini nakumbuka ile issue ilimletea shida sana. Manara alimjia juu sana Maimartha na kusema ya kwamba anamchafua kwa vitu vya kutunga. Moja kati ya kitu ambacho pia Manara ilimfanya atangaze kwamba aenda kumpeleka mahakamani kumshtaki Maimartha. Lakini hiki leo ambacho kimekuja ukiona tu kimetokea na yeye amekitangaza, kimeenda kumuumbua yeye ya kwamba yale ambayo Maimartha alikuwa anayasema yalikuwa yana ukweli. Kama yasingekuwa na ukweli, yasingetokea haya ambayo sasa hivi tunaanza kuyasikia.
Kwa hiyo ukweli wote bayana.
Ukweli bayana.
Kwa vuguvugu ambalo tunaliona kabisa hapa ni Manara na wanawake zake, mara kwenye ndoa wake wa Manara wadumu sana. Pengine changamoto nadhani iko kwa mwanaume au wanawake wa Manara.
Kaka, kuna muda ukifika, kwa mfano kila siku nakuwa wewe ni mtu wa kupeleka kesi. Umesikia? Kila siku unaenda kupeleka kesi kwa wazazi kuhusiana na mke wako, ama kupeleka kesi. Kila siku unaenda kushtakiwa mahakamani. Kuna muda ukifika, watu wenye akili na busara zao wanakaa wanajifikiria, huyu mtu kwani shida iko wapi? Mbona kila siku anakuja kushtaki yeye tu? Hiki ndio kilichopo kwa Haji Manara, ya kwamba yeye kila siku anaoa na kila siku anaacha, na akiacha kila siku anawalaumu hao ambao amewaacha.
Kwa hiyo Manara
Kaka, huyu mwanamke wangapi wa Manara ambao unamjua alitoka oe?
kama watano.
Watano ambao unawajua wewe. Ana watoto wakubwa kama wanne watano hivi, watoto wakubwa. Kuna wengine wamepita huko nyuma, acha mbali hao wanne watano unaowajua wewe, kuna wengine ambao alizaa nao watoto wale wakubwa, wote ameachana nao. Shida unadhani hapo wote waliopita kwa Haji Manara wana matatizo? Wataka useme kwamba wote ambao Haji Manara ametembea nao au walikuwa wake zake walikuwa na matatizo akawaacha? Kaka, Haji ana matatizo tena makubwa sana. Japokuwa watu wengi wanamfumbia fumbia macho kutokana na jinsi ambavyo Haji mwenyewe yupo. Haji ni mtu fulani ambaye ukimwambia ukweli ukamuingia, basi atakutafutia maneno na skendo ambazo za kukudhalilisha kwamba ukweli umemuingia. Lakini nadhani wengi wanalifumbia macho hili, hawataki kumwambia ukweli Haji.
Ukweli gani?
Haji ana matatizo.
Matatizo gani hapa?
Haiwezekani wewe kila mwanamke unayekaa naye mwaka mmoja miwili mnaachana, mmoja miezi mnaachana. Shida hiyo iko wapi? Kaka, tunaelewa kwamba kuna muda wanawake wanaweza wakawa na matatizo yao, lakini kuna matatizo yanavumilika. Kwa kitu ambacho nimekisikia jana, nimekiona Manara amekiandika, eti mwanamke alikuwa mchoyo anamnyima chakula mtoto. Kaka, kuna vitu vingine vinarekebishika, sio lazima umuache mtu. Unamweka chini, bwana mke wangu wewe, huyu mtoto wangu mimi ni mtoto wako wewe pia. Kama unanipenda mimi, huyu pia ni mwanangu pia, damu yangu.
Penda huwa na boga lake.
Penda ua na boga lake. Hakuna sababu ya kumwacha. Mpaka Haji Manara ameamua kufanya hivi, uje kwa Manara ana matatizo. Na mtu yote mwenye matatizo huwa anapokosea anakimbilia kutafuta msaada. Sasa Manara yeye anakimbilia mitandaoni kwa sababu huko ndo ana watu wengi. Anakosea yeye, anakimbilia Instagram kwa sababu yeye ana matatizo, anajua huko ndo kuna watetezi wake. Lakini kwa watu wenye akili kama mimi siwezi kuungana na Manara hata siku moja. Kumtetea haya.
Okay.
Umezungumzia kwamba moja kati ya changamoto ambayo umeitaja ni kwamba mtoto amehusishwa kwamba ananyimwa chakula na mama yake wa kambo. Hapa nazungumzia Zailisa, lakini kwa Zailisa mwenyewe anasema kwamba chakula ambacho Haji Sunday Manara anakizungumzia ni kwamba kilikuwa kinabakia mpaka kinachacha, mwisho wa siku anakitupa. So katika hiyo issue ya kumnyima mtoto chakula, hata marafiki zake wanamfahamu, wafanyakazi wake wanamfahamu kwamba hayuko na tabia hiyo. Pengine kwamba chanzo kinaonekana ni mtoto, lakini huenda sio mtoto pia.
Kaka, kuna watu wanakuambia kwamba akufukuzae hakwambii toka. Hapa nakuja kumaanisha kitu kimoja. Tunaziona jinsi Manara, nakuja kwenye pointi yako ambayo umeuliza. Tunaona jinsi ambavyo Manara anaoa, jinsi anavyoacha wanawake zake. Manara ni mjanja sana ukimwangalia, yani ukijaribu kumsoma ni mjanja. Yeye anachojua kwenye mentality yake kichwani, anajua ya kwamba wanawake hawampendi. Yeye anajua hivyo kwamba wanawake mimi hawanipendi, wanakuja kwangu kwa ajili ya kutafuta umaarufu na pesa. Kwa hiyo anachofanya Manara, anaoa ndani ya muda mfupi, anataka kuacha. Yani tayari ameshamtumia, amemchoka. Kwa hiyo Manara amemchoka Zailisa tayari.
Kwa hiyo Manara amemchoka Zailisa.
Kaka nakwambia Manara amemchoka Zailisa. Ukiangalia namna ambavyo Zailisa jana alikuwa anaandika kwamba kuna mtoto wa dada yake alikuwa anakuja, ambaye ni mtoto wake pia, mtoto wa dada yake alikuja likizo nyumbani kwao ambako wanaishi yeye na Haji. Manara alikuwa anafanyaje? Anafanyaje? Anavuta Anavuta. Sasa hapo unaweza kuona kwamba huyo mtu kama vina ukweli, huyo mtu ni mtu aina gani? Yaani mimi nimeoa, lakini mke wangu anakuja ndugu yake kutoka katika ukoo wao kwangu mimi, nataka pia huko, nataka nifanye mchanganyo. Yaani Manara anataka kufanya mchanganyo kwamba mama, mtoto, ndugu, yani umo umo. Hivi vitu mnaweza mkawa mnavitetea kwa sababu ya ustaa wa mtu. Kwa sababu mtu ni star, anajulikana, mnamtetea, lakini mimi kamwe siwezi kumtetea Haji Manara. Kwa sababu mtu unamtetea sawa, mara ya kwanza kaoa, wa pili, sasa watatu unapata mashaka. Kwani shida ya Haji iko wapi? Hii oa acha, oa acha, oa acha tena mwaka mmoja mmoja. Shida ni wanawake au shida ni yeye? Haji ndio ana matatizo, yeye ndio mwenye shida, lakini anakimbilia mitandaoni kwa sababu anajua huko ndo atapata msaada kwa watu wenye akili zao. Hawezi kuungana na Haji.
Moja pia ya sababu ambayo pia Haji alizungumzia ni kwamba Zailisa alikuja anavaa vipedo, lakini sasa hivi anavaa nguo zenye wazifa. Alikuja pale kwa Haji Manara hata namba NIDA ana, lakini sasa hivi ana passport. Lakini tulimwona pia Zailisa akisema kwamba hizo nguo ambazo unazungumzia ni kwamba Haji hajanunua yeye mwenyewe, ni kwamba endorsement ambazo anazipata Zailisa wanaomvalisha ndio mwisho wa siku anapewa yeye, lakini hajawahi kuona nguo ya Haji Sunday Manara. Tunavyomjua Manara El Bugatti, ni kweli hana uwezo wa kuweza kumhudumia mke wake kama hivi ambavyo inaonekana sasa hivi mitandaoni.
Uwezo anao kwa sababu Manara ana endorsement nyingi, lakini pia analipwa mshahara na GSM. Lakini pia naweza nikasema kwamba huu ni ushamba. Kaka, usije ukaachana na mwanamke wako afu ukaja ukamdhalilisha. Unakuwa hujamdhalilisha yeye. Usije ukaachana na mpenzi wako ukaja ukamzungumzia vitu vibaya, hujamdhalilisha yeye wewe. Eti unaachana kwamba umekuja kwangu unavaa vipedo, si nguo za wadhifa. Kaka, hizo ni kashfa na manyanyaso. Hiyo ni kashfa na manyanyaso. Hapo bwana simuungi mkono. Mimi nimeshakuwa kwenye mahusiano na tukaachana. Na tukaachana, lakini mwanaume gentleman unakuwa silent. Kimya, yani unakula cool. Sio kuongea ongea, oh, hapo unaharibu. Sasa hapo Manara amefanya ushamba, kwa sababu kuna watu wanafanya makubwa kuliko hata hayo na hawaongei. Kuna watu wananunua gari, wanakujengea nyumba, wanakuvumbia biashara. Hadi mtu mwanaume anamsaidia mwanamke kamtoa chini mpaka yule mwanamke anakuwa tajiri na anakuja kumwacha, wanakuja wanaachana. Tena mwanamke ndio analeta matatizo, wanaachana na mtu aongei na cool.
Kuna vitu vya kawaida. Mimi nimekusaidia ishapita. Yaani kuna vitu vingine hata kama mmeachana unavitoa kama sadaka. Hii sio unamzailisha mitandao, umekuja unavaa vipedo. Sasa si nguo.
Mahusiano ya Haji Manara pamoja na Zaylissa yalikuwa na minong'ono sana, hawatodumu, watachana hivi na vile. Tumeona kina Maimartha wakizungumzia kwamba kuna sintofahamu ambayo inaendelea, ugomvi mzito kati ya Haji Sunday Manara na mume wake, Haji Sunday Manara na mke wake Zaylissa, lakini mwisho wa siku tumekuja kuona hiki ambacho tunakiona sasa hivi. Pengine kwamba kile ambacho kinazungumziwa kwamba mahusiano ya kimapenzi ama ndoa za mastaa zimekuwa hazidumu sana kutokana na ustaa ambao kila mtu anao, hasa wale ambao wameweza kuingia katika ndoa. Hii pia huenda akawa ni sababu.
Inaweza ikawa sababu, lakini pia inaweza isiwe sababu ya msingi. Inaweza ikawa sababu, lakini pia isiwe sababu ya msingi, kwa sababu wapo wasanii ambao walioana mastaa na tumeona mahusiano yao yamedumu. Kwa namna moja au nyingine naweza kuzungumzia kwa mahusiano ya Billnass na Nandy. Wale walikuwa wachumba muda mrefu, baadaye wakaja wakaoana. Tunamuona Nahreel na Aika.
Hawajaoana wale.
Sawa. Lakini tunaona jinsi ambavyo mahusiano yanaenda. Kwa haya, kwa picha ya nani unaweza kuona Beyonce na Jay-Z, mastaa kubwa duniani. Mpaka leo sasa hivi wako hivi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hiyo ni sababu, lakini sio sababu ya msingi. Kitu ambacho kinamfurahisha Haji Manara, nikwambie kitu kimoja. Haji anaferi sehemu hii moja, kupagawa na hawa watoto wa 2000 hawa. Hawa watoto wa 2000 hao ndio wanamchanganya Haji Manara.
Hiyo ndio kosa.
Kosa kubwa la Haji Manara ni kupenda vitoto vya 2000. Kaka, hawa watoto wa 2000 wana shida. Hawa watoto wa 2000 kaka ni pasua kichwa. Hawa watoto wa 2000 kaka, kwa asilimia kubwa wanawapenda hawa mastaa, sio kwamba wana mapenzi nao. Wanawapenda hawa mastaa kwa sababu ya kitu, aidha mapesa. Kwa hiyo Haji anakosea hapo, kwa sababu akiona kifua kiko hivi, kitoto cha 2000 anachanganyikiwa. Na mimi nimshauri Haji Manara, hii tabia aache. Bila hivyo atakuja kufa. Watoto watakuja kumuua. Nakwambia, sio kwa ndio masiara. Manara na mshauri hawa watoto 2000 aachane nao. Umri wake Haji Manara, kwa sababu Haji Manara sasa hivi ni mtu ambaye age yake kwenye 50 hivi, 50 ama chini kidogo, 48 49. Kwa umri wa Haji atakiwa mwanamke wake aidha, yani kuanzia miaka 45 kwenda juu, yani mdogo sana miaka 30. Lakini wewe mwanamke kazaliwa 2002, 2004, 2005, mzee mzima una miaka 50. Kaka, unaenda kujitafutia matatizo. Na ndio hapo yanakuja kutokea huyo mwanamke wako mtoto wa 2000 anakuja kukudhalilisha.
Kupasha damu.
Wewe mwanamke unaachana naye, anakuja kukwambia mzee mzima anakuja kukudhalilisha mitandaoni, shughuli hamna. Kwamba shughuli hamna. Mzee mzima unadhalilishwa na kitoto kidogo ambacho unaweza kukiita mtoto wako. Anakuja kukwambia shughuli hamna. Kaka, Haji aache tamaa na hawa watoto wadogo, wanamdhalilisha. Haji ana level zake, ana age yake ambayo akienda huko hata wakiachana hawatalipoana mitandaoni kama hivi. Hata wakiachana hawatatupiana maneno ya kejeli na kudhalilishana mitandaoni kama hivi. Kaka, mimi nawaheshimu sana watoto 2000. Kwanza ni pasua kichwa sana. Mimi kwanza siingii kichwa kichwa kaka. Japokuwa Haji kanizidi umri, lakini watoto 2000 nawaheshimu kaka. Japokuwa ukiwaona hivi sio mchezo, yani unakamatika. Lakini Haji moja kati ya kitu ambacho kinamfanya ashindwe kwenye mahusiano mengi ni tamaa na watoto wadogo. So mbona kaachana na Uza Elisa hapo? Angalia sasa mwanamke ambaye atakuja kumuoa tena. Yaani huyu sikaachana na mtu 2002, anakuja kuoa mwanamke ambaye kazaliwa 2005. Yaani ndio sehemu, yani anazunguka mle mle. Na ndio maana huyu mara kama kuna mmoja aliondoka, akasema kwamba kaka, kuna maneno mengine ni magumu kuyasema. Akasema kwamba huyu mzee babu mdogo, babu mfupi. Nadhani watu watakuwa wananielewa hivyo. Huyu leo sasa hivi Eti mzee shughuli hamna. Watakwambia kimoko chali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinadhalilisha, lakini kutokana na namna ambavyo yeye mwenyewe amejiwekea watoto wadogo kupenda penda hawa. Kama huyu mwanamke kasema kwamba kuna kitoto kilienda likizo pale miaka 18 sijui 17, haya kaona vichuchu vimesimama, kaanza kuvishikashika. Kasema mwenyewe, kaandika Zailisa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinampunguzia credit ya heshima yake Haji Sunday Manara Bugatti. Abadilike katika hili, aoe mwanamke ambaye atakuwa kwenye age yake, aoe mwanamke ambaye ana stara. Hawa watoto 2000 awaache, lakini pia hawa watoto wa mjini aache kaka. Huko mikoani huko namshauri hawa watoto wa mitandaoni ya masista dua, sijui mara kaachwa Dulla Makabila, mara sijui kaachwa na msanii fulani yeye ndiye akachukue, mara sijui alikuwa na Manara aende mikoani huko
Kigoma huko kwao.
Kigoma, Mwanza, tumchaguli mkoa huko kuna watoto wazuri mikoani. Akatafute mwanamke ambaye ana heshima zake na stara zake, kafundishwa kwao, hajui mambo ya mitandao ya kijamii, hamjui Dulla Makabila, hamjui safuatilia, yani hana tamaa na hao mastaa. Aanze naye mahusiano, lakini pia hakikishe ya kwamba huyo mwanamke hana peji tena za Instagram. Bila hivyo Haji Manara atakuwa anadhalilishwa na watoto 2000 kila siku na watoto wa mjini. Yeah.